Naam, hugaligeni mpenzi mtazamaji wa Bukaga Online TV. Haya ni matangazo ya moja kwa moja sako kwa bako kutoka hapa Kanisa Adventista wa Sabato mtaa Bugando Kakubilo Mission, ikiwa tu ni miendelezo ya makambi ama sikukuu za vibanda mwaka 2025. Kauli mbiu nitakwenda nikimtumainia Yesu. Basi ni kipindi hadhimu kabisa, kipindi cha Zaburi za Sifa. Endelea kubarikiwa na hii kwaya iliyoko mbele yako ni kwaya ya Mulia kutoka hapa Kanisa Adventista wa Sabato mtaa wa Kakubilo Mission. Endelea kubarikiwa. Langu jina ni Clement Amini Clement. Karibu katika kipindi cha
Nimesikia wito wako Bwana, wanong'oneza ndani ya moyo, kuyaacha ya dunia ili nifae kuwa wako. Japo dunia inanivuta, ikaribu kuniangusha, nisiwepo kalamuni mwako Bwana nisaidie. Nimesikia wito wako Bwana, wanong'oneza ndani ya moyo, kuyaacha ya dunia ili nifae kuwa wako. Japo dunia inanivuta, ikaribu kuniangusha, nisiwepo kalamuni mwako Bwana nisaidie. Nimesogea miguuni pako e Bwana, nioshe uovu wangu, unisafishe kwa hisopo, japo dhambi zangu zijapokuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Nimesogea miguuni pako e Bwana, nioshe uovu wangu, unisafishe kwa hisopo, japo dhambi zangu zijapokuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Rehema yako Bwana ingalipo, yatawala maisha yetu, usituache tuangamie, usikie maombi yetu. Wewe ni Bwana uchunguzae, watujua udhaifu, tuongoze mienendo yetu, njia zetu zikupendeze. Rehema yako Bwana ingalipo, yatawala maisha yetu, usituache tuangamie, usikie maombi yetu. Wewe ni Bwana uchunguzae, watujua udhaifu, tuongoze mienendo yetu, njia zetu zikupendeze. Nimesogea miguuni pako e Bwana, nioshe uovu wangu, unisafishe kwa hisopo, japo dhambi zangu zijapokuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Kukamilisha watakatifu. Tumepewa karama mbalimbali, kila mmoja na karama yake: ualimu, uponyaji, unabii, uchungaji na nyingine nyingi. Mungu ametoa karama hizo katika kanisa lake, si kwa kujisifu, bali kwa utumishi, kukamilisha watakatifu. Kama vile mwili ulivyo mmoja, nao una viungo vingi, kila kiungo na kazi yake, kwa ajili ya kufanya kazi. Kanisa ni mwili wake Kristo, ametoa karama mbalimbali ili tukamilishe kazi yake. Kama vile mwili ulivyo mmoja, nao una viungo vingi, kila kiungo na kazi yake, kwa ajili ya kufanya kazi. Kanisa ni mwili wake Kristo, ametoa karama mbalimbali ili tukamilishe kazi yake. Karama ni zawadi yake Mungu inayotolewa kwa mwanadamu aliyeamini, ndipo Roho wa Mungu hugawa karama hiyo. Pana tofauti ya utendaji, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote, jina lake na litukuzwe. Karama ni zawadi yake Mungu inayotolewa kwa mwanadamu aliyeamini, ndipo Roho wa Mungu hugawa karama hiyo. Pana tofauti ya utendaji, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote, jina lake na litukuzwe. Kama vile mwili ulivyo mmoja, nao una viungo vingi, kila kiungo na kazi yake, kwa ajili ya kufanya kazi. Kanisa ni mwili wake Kristo, ametoa karama mbalimbali ili tukamilishe kazi yake. Kama vile mwili ulivyo mmoja, nao una viungo vingi, kila kiungo na kazi yake, kwa ajili ya kufanya kazi. Kanisa ni mwili wake Kristo, ametoa karama mbalimbali ili tukamilishe kazi yake. Kama vile mwili ulivyo mmoja, nao una viungo vingi, kila kiungo na kazi yake, kwa ajili ya kufanya kazi. Kanisa ni mwili wake Kristo, ametoa karama mbalimbali ili tukamilishe kazi yake. Kama vile mwili ulivyo mmoja, nao una viungo vingi, Yanatisha, hofu, rushwa, pia uzinzi, ibada za mashetani. Hayo yote yanaonyesha Yesu yuko anakuja. Usihofu, kuna tumaini kwake Yesu, tumaini lipo. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi, ndiye tumaini la maisha yako. Hata kama utakufa, utakuwa umelala. Yesu atakaporudi atakuamsha. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi, ndiye tumaini la maisha yako. Hata kama utakufa, utakuwa umelala. Yesu atakaporudi atakuamsha. Usihofu, kuna tumaini kwake Yesu, tumaini lipo. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi, ndiye tumaini la maisha yako. Hata kama utakufa, utakuwa umelala. Yesu atakaporudi atakuamsha. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi, ndiye tumaini la maisha yako. Hata kama utakufa, utakuwa umelala. Yesu atakaporudi atakuamsha. Mungu wetu anatupenda, katuweka kuwa mawakili wake katika vitu vyote alivyovifanya na kuviweka hapa duniani. Sasa katuweka kuwa mawakili wake hata arudipo. Mungu wetu anatupenda, katuweka kuwa mawakili wake katika vitu vyote alivyovifanya na kuviweka hapa duniani. Sasa katuweka kuwa mawakili wake hata arudipo. Hivi wewe ni wakili mwaminifu kwa vitu vyote alivyokupa Mungu? Anapohitaji uvitoe kwake, wavitoa kwa uaminifu. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe. Hivi wewe ni wakili mwaminifu kwa vitu vyote alivyokupa Mungu? Anapohitaji uvitoe kwake, wavitoa kwa uaminifu. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe.
Fanya Mungu kaahidi mibaraka, unapokuwa wakili mwaminifu utabarikiwa. Ndugu, leo tukukumbushe, unapokuwa wakili mwaminifu katika mambo yote unayoyafanya, Mungu kaahidi mibaraka. Unapokuwa wakili mwaminifu utabarikiwa. Hivi wewe ni wakili mwaminifu kwa vitu vyote alivyokupa Mungu? Anapohitaji uvitoe kwake, wavitoa kwa uaminifu. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe. Hivi wewe ni wakili mwaminifu kwa vitu vyote alivyokupa Mungu? Anapohitaji uvitoe kwake, wavitoa kwa uaminifu. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe. Hivi wewe ni wakili mwaminifu kwa vitu vyote alivyokupa Mungu? Anapohitaji uvitoe kwake, wavitoa kwa uaminifu. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe. Hivi wewe ni wakili mwaminifu kwa vitu vyote alivyokupa Mungu? Anapohitaji uvitoe kwake, wavitoa kwa uaminifu. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe. Kama haufanyi hivyo, jirekebishe, yuko tayari kukusamehe.